And become our bane. We must end.
Cabinet Secretary in charge of Defense, Aden Duale, has moved to end the current land dispute pitting the Kenya Defence Forces against squatters claiming land in Kiplombe area in Uasin Gishu County. Duale has assured the squatters that the government will survey the land and issue both the squatters and KDF their title deeds. Elvis Kosgei with that story.
After months of standoff pitting squatters and KDF in Kiplombe area, the government has now moved to end the standoff. Defense Cabinet Secretary Aden Duale held a consultative meeting with leaders from Uasin Gishu, as well as officials from the National Land Commission regarding the disputed Eldoret military land.
Ili Uasin Gishu ikue kama Mombasa, kama Nairobi, vijana wetu wapate karo na wafanyabiashara zetu walete viwanda hapa. Tumeamua tutawapatia title deed na tutasahihisha ardhi zenu.
Na tutazidi kuongeleshana ili tuwe majirani wema na kufanya kazi kwa pamoja. Hii itakuwa mwanzo mpya katika sehemu hii ya hawa wananchi na sisi kukaa na jeshi kama zamani.
Na tumeongea na ndugu zetu wanajeshi hapa kwamba tukimaliza hii kuna kitu inaitwa CSR ambao wanakuja kutusaidia tuunde mabarabara, mimi na MCA na hawa wanajeshi.
CS said they will deal with legitimate landowners and at the same time rid out land grabbers and imposters occupying the military land on the basis of fake title deeds.
Sisi tuko na ushahidi. We are ready to present our evidence before any court of law that the documents, cartels and brokers led by Chepsilonge they are carrying around is fake, is null, and is nothing.
Lands PS Nixon Korir said they will issue title deeds to the residents in the coming months.
Tumekuja hapa leo na kiongozi wetu Bwana Waziri ili kuhakikisha kuwa mambo ambayo mmesikizana leo na defense, sisi tunakuja kutimiza na tunahakikisha kuwa mnapata title zenu.
Ili wamalize survey na huyu ndugu yetu PS Korir aanze kusign title deed, na rais mwenyewe akuje hapo kama amiri jeshi mkuu wa Kenya atoe title kwa wananchi wa hapa Kiplombe.
Duale sentiments came a day after Leseru Tebeson Farm Society claimed to be in possession of a title for another disputed land that is adjacent to the Kenya Ordnance Factory.
Shida tumekuwa tukipata ni watu wa factory hii ya risasi hii. Hatujui nani analima hii shamba. Saa ingine askari iko.
Our KDF have firm instructions, firm, to deal with Chepsilonge. Firm instructions. Na umwambie asiongee maneno mingi, apambane na mimi Duale. Awachane na mtu mwingine. Mimi niko kupambana na Chepsilonge.
Elvis Kosgei.
The National Coffee Cooperative Union has called on